Asante. Ili Simba au Yanga ipate jina Tanzania, ni lazima wakutane na wapinzani, na mpinzani wa timu ya Simba siku zote ni Yanga, mpinzani wa Yanga siku zote ni Simba. Halo. Sasa ili Simba ipate mashabiki wengi, mashabiki wake wafurahi, lazima Yanga iwepo wacheze fainali. Yanga isipokuwepo, Yanga Simba haina jina kubwa. Simba isipokuwepo, Yanga haina jina kubwa. Kinachofanya jina la Simba hapa Tanzania liende juu ni Yanga. Kinachofanya jina la Yanga liende juu ni Simba. Si kama mnanielewa? Maana hawa wanaitwa wapinzani wa jadi. Halo. Sasa timu ya Yanga wanaenda kucheza na Simba, wakakataa kupeleka timu uwanjani, wakasema hatuchezi na Simba maana wanatuonea. Kuna ushindi hapo? Halo. Sikiliza nikwambie, anapokuja adui, tambua mara moja kwamba ni mshindani wako. Ili nini? Upate jina. Wapi? Machoni pa Bwana. Ukishapata jina machoni pa Bwana, una kibali. Ukishashika kibali machoni pako, unapata jina, unapita unapotaka wewe. Sifu Yesu Kristo. Mwambie jirani yako usimkimbie mshindani. Sikiliza nikwambie, kuna watu wako hapa, mtakuwa mashahidi mkipenda kusema. Kuna watu waliopambana na wenye nyumba zao, kodi, akakutupia vitu nje. Kwa kuwa unamwamini Mungu, ukasema Mungu, nimetupiwa vitu nje, hakuna shida, wacha tu niteseke, iko siku utanipa kiwanja. Ukatoka na hasira. Ulipoenda kupanga mahali pengine, ukaanza kudunduliza kidogo kidogo kwa shida, unakusanya unaweka. Ukafika mahali ukaanza kusema ningepata kiwanja hata cha milioni 1 tu ningemshukuru Mungu. Haya mateso ya kupanga yamenichosha. Hasira ikawaka ndani mwako kama moto, ukasema kama aishivyo Mungu nitanunua tu kiwanja changu. Kwa shida, wakati mwingine unajinyima kula, wakati mwingine unawapikia watoto uji ili uhakikishe kwamba umeweka akiba kidogo mahali ili ununue kiwanja. Kweli kwa ile hasira na kujinyima ukajikuta umepata kiwanja. Ukasema sasa nitajenga hata rumu moja kwanza, nitoke tu kwenye nyumba za kupanga. Ukapambana, ukipata hela kidogo unakimbiza, unanunua tofali 10, unanunua tofali 20, unanunua tofali 100, unanunua mfuko wa simenti, hivyo hivyo hivyo. Baadaye umeweza ukapandisha hapo rumu zako 2, ukahama kwenye nyumba za kupanga. Unadhani nani alikusaidia? Mwenye nyumba. Sema mwenye nyumba. Sema ni mwenye nyumba. Kama mwenye nyumba asingekufukuza ungebweteka. Kama mwenye nyumba asingekuletea shida ungebaki umekaa kwenye hiyo nyumba mpaka leo. Lakini kwa sababu mwenye nyumba alikuletea shida ukapata akili. Sikiliza nikwambie, wasifieni hawa wenye nyumba waliowafukuza, wapongezeni, ikiwezekana kawanunulieni na sukari, muambie asante. Hello. Hello. Msifu Yesu Kristo. Wenye nyumba oye. Hey. Vinginevyo ungekuwa kwenye nyumba yake tu mpaka leo. Lakini leo na nyumba yako. Kwa nini? Ulimwamini Mungu, hasira ikaingia ndani mwako, ukapambana na kumuomba Mungu, ukamuomba Mungu, Mungu leo amekupa nyumba. Wa kumsifu ni Mungu wa kwanza, wa pili ni mwenye nyumba, sio nguvu zako. Hello. Kwa hiyo maadui zetu ni washindani wetu. Usiogope. Usiogope. Usimwache Mungu. Usilipe kisasi. Usilipe ubaya kwa ubaya. Endelea kumwombea adui yako. Mwombee tu.
Na dada mmoja akaimba, ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapofanikiwa ajione mwenyewe baraka ambazo Mungu. Jamani, waimbaji hawapo? Sasa mnaniacha mimi na sauti ya 20, nitaweza kuimba kweli?
Aishi siku nyingi ili unapobarikiwa ajionee kwa macho, kabla haja kabisa afe, kabla hajaona baraka ambazo Mungu ameweka mbele yako.
Huyu naye ni mhubiri, alihubiri vizuri kweli. Saa ingine tunaimbaga tu lakini hatutafakari sana. Kitafakari sana kweli, mimi nakwambia, wacha wakutese waombee, wacha wakupige waombee, wacha wakufanyie kila aina ya ubaya waombee. Iko siku watasema, tutampata wapi mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake? Ipo siku watasema, huyu mtu ana Mungu na Mungu wake ni Mungu wa kweli. Ipo siku watakuja kwako wakikupigia magoti kwa sababu wanamuona Mungu ndani yako. Halo. Halo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tulisema tena, muombe Mungu asamee maovu yote yaliyosababishwa na hasira kwenye maisha yako, yaliyosababishwa na wazazi, yaliyosababishwa na wahenga. Pengine leo unateseka kwa sababu wahenga wako kuna kitu walifanya kikawa dhambi machoni pa Mungu. Nilitoa ushuhuda wa maisha yangu hapa, wengi wanaufahamu, lakini kila siku tunapokea watu wapya, kwamba familia yetu tuliishi maisha ya dhiki sana na shida nyingi sana. Lakini ukienda kufanya biashara, unaweza ukaona biashara inaenda vizuri, ghafla inaisha. Sababu ni nini? Hauna majibu. Ukifuga unashangaa ghafla mifugo imeisha. Hali ikawa ngumu sana. Lakini babu yetu sisi alikuwa mtu mashuhuri sana kijijini pale, mashuhuri kweli kweli, anapendwa na watu. Tangu nilipopata akili nilimkuta akiwa na mashamba mengi na mifugo mingi ya kutosha, kwa mfugaji mzuri sana, na mimi nimechunga sana ng'ombe. Lakini baada ya babu kufariki, maisha ya mateso yakaanza. Hakuna kufanikiwa. Shuleni watoto hawasongi mbele. Kila tunachokifanya hakuna. Jaribu kukaa na baba chini kuzungumza naye. Tumefanya misa nyingi tu za kuvunja laana nyumbani kwetu, lakini bado mambo yako pale pale. Neema Mungu aliyotupa tu ni kupatikana watumishi wa Mungu kwenye nyumba ya baba yangu. Tumekaa miaka ya majuzi juzi tu hapa, nikiwa hapa hapa St. Paul. Wachache watakumbuka wakati tuko kwenye mfululizo wa masomo kama haya, lakini tulikuwa tunafundisha kitu kinaitwa rehema kamili. Wangapi walikuwepo? Tukiwa kwenye ile semina ya rehema kamili, wahudumu tukakubaliana, jamani, ili na sisi tupate rehema kamili, hebu tuingie kwenye maombi kweli kweli, tufanye novena kwenye siku hizi ambazo haya masomo yatakuwa yanafundishwa. Tuingie kwenye novena ya huruma ya Mungu, tukimuomba Mungu hizo dhambi ambazo zilisababisha sisi tukaingia kwenye mateso, Mungu atuondolee, ama atufunulie, ama atuondolee hizo dhambi.
Anza novena ya huruma ya Mungu. Katikati ya ile novena, kabla hatujaenda kwenye hitimisho la semina ile ya rehema kamili, nilienda nyumbani. Nilipofika nyumbani nikakutana na mtu mmoja. Kaanza story, kaniambia, lakini Peter, unajua kwenu kuna shida kubwa sana. Kamuuliza, kwetu hapa kwenu kwenye nyumba ya kwenu hapa kwenu kwa mzee Polepole kuna shida kubwa sana. Kamuuliza, shida gani? Akaniambia, babu yako alishawahi kuoa mke wake wa kwanza alimfukuza, akachoma na nyumba yake, na akamfukuza na mtoto mmoja na mwingine akiwa tumboni, na babu yako hajawahi kutafuta hao watoto walikoenda ni wapi mpaka leo. Kwa hiyo tunapoangalia maisha yanavyoenda hapa kwenu na matukio yanayotokea na yule mzee alivyokuwa mzee wa heshima, sio hivi hivi, kuna kitu na sio kingine, ni hiki. Kwanza nikakataa. Kwa nini? Babu yangu nilimjua, nilimpenda sana, ni mtu mwema sana, ni mtu mashuhuri sana, ndiye aliyetoa eneo la kujenga kanisa pale kwetu kubwa tu. Akaniambia usikatae, nenda kachunguze, nenda kamuulize baba yako. Nikaenda kwa baba, kamuuliza baba, mbona kuna vitu vya ajabu nimesikia? Vitu gani? Akaniambia, nikamwambia nimesikia babu alishawahi kuoa mke miaka ya nyuma ambaye ndiye alikuwa mke wa kwanza, alafu akamfukuza, lakini sio kumfukuza tu, akamfukuza na mtoto mmoja aliye hai anayetembea, lakini pia alikuwa na mimba huyo mama. Lakini sio hivyo tu, akachoma na nyumba yake. Baba akaniambia ni kweli. Nikataka kuishiwa nguvu. Kwa nini? Nikamwambia sasa mzee, mbona unasema ni kweli na unakubali kirahisi, na sisi tumeshakaa na wewe chini mara kadhaa tukikuuliza kuna shida gani huku kwenu? Akaniambia hivi ulivyoniuliza ndivyo ndipo nimekumbuka, siku zote sijawahi kukumbuka. Nikamuuliza ilikuwaje? Akaniambia ni kweli, mimi wakati ule nilikuwa kijana mdogo, lakini na kumbukumbu tulikuwa tunachunga mbuzi hapo sehemu fulani, tena pale ulipojenga, na nyumba ya huyo mama ilikuwa kwenye ile sehemu yako inayotokea barabarani. Sasa huyu mama walikuwa wanalumbana na mke mwenzake. Walipolumbana hatujui kilichotokea, lakini mzee alipokuja akamwambia yule mama, sintaishi na wewe tena kuanzia leo, ondoka uende na hii nyumba ninaichoma. Tumsifu Yesu Kristo. Yule wazee wakaja, maana ilikuwa ni ugomvi mkubwa. Yule mama alipopiga mayowe, wazee wakaja wakataka kumwamua. Babu akasema huyu mama sintaishi naye tena kuanzia leo. Akamfukuza, akachukua moto, akapiga nyumba kiberiti. Saa 9 jua linawaka, nyumba ikaungua. Mama akaondoka na watoto wake wakilia, wote wawili wanalia. Kumbuka ana mimba tumboni. Babu hakuwahi kumfuatilia yule mama. Hayo maneno hayakusemwa na mtu yoyote mpaka tumekuwa tumepata akili. Baba zetu wadogo hawajui hayo mambo, anajua baba yangu tu na mdogo wake wa kiume wa yule mama ambaye walikuwa wanalumbana. Naye anajua kwa kuhadisiwa huyu mdogo wake, maana alikuwa mdogo, alikuwa ana kumbukumbu. Na shangazi yangu dada yake baba, wao wanajua, lakini hawajawahi kusema hicho kitu. Sifu Yesu Kristo. Unajua, nikajua kumbe ndio maana tunateseka, kumbe ndio maana tuna mateso. Tukaanza kutafuta walielekea wapi. Alienda akaolewa sijui wapi huko, baadaye mume wake alikufa. Ninafuatilia, Nikafunga kazi zangu zote mpaka huduma kituoni hapa nikapunguza. Niko nashughulika kwanza na hili jambo, maana nimeshagundua hii ndio inatupiga sisi. Nimeenda kugundua kwamba huyu mama ameenda kuolewa, ameenda kuishi Masaini huko mpakani mwa Kenya na Tanzania, mahali panaitwa Meto. Nikaweka gari mafuta, beba wazee, baba, mama, baba wadogo, mjomba, shangazi, tukaanza safari Masaini huko, mahali pa kutembea siku nzima. Sasa tumeshapata mawasiliano na yule shangazi ambaye sasa aliondoka akiwa tumboni mama yake. Mungu amesaidia, tumechunguza mpaka tumepata taarifa zake na mawasiliano. Tukaenda tukafika. Yule shangazi mimi sijawahi kumuona, alikuwa sokoni. Hapo tulikofikia kuna mtoto wake anafanya biashara hapo. Akatuambia mama yuko hapo sokoni anakuja sasa hivi. Kampigia simu. Mama amekuja na bodaboda. Hakuna mtu aliyeuliza ni huyu. Tulijikuta tu tunamkumbatia, tunalia, hakuna aliyetuambia ndio huyu. Kwa nini damu zinajuana? Sura ni ya kwetu, anafanana na kule kwetu kama shilingi. Msifu Yesu Kristo. Ni kulia tu. Basi tukaenda, bahati nzuri tumefika kwa yule mama nyumbani kwake, ndio anatusimulia sasa kwamba mama alikuwa anaishi mbali zaidi huko ndani kabisa, aliugua, nikamchukua nikamleta kumuuguza hapa, bahati mbaya akafariki, nimemzika pale. Tukaenda kaburini pale, tukaomba toba na msamaha kwenye lile kaburi. Tunamwambia mama, ulikufa lakini roho yako iko hai, tusamee, tusamee, sisi ndio baba yako, leo tumekuja hapa, tusamee. Tukaanza matengenezo, tukamaliza na huyu shangazi hakuwa na shida sana, maana yeye aliondoka akiwa tumboni, hajui mambo mengi. Halo, tukaenda kumtafuta dada yake ambaye aliondoka na akili. Anasema kama angekuwa alisoma angekuwa mtoto wa darasa la 5 alipoondoka pale nyumbani. Kwa hiyo ni mtoto anayejua kila kitu. Kumbuka ndiye mtoto wa kwanza wa mzee babu yetu. Tukaenda kumtafuta, tukaja kumpata huko Valeska, huko karibu na Mererani huko, kama unaenda Mbuguni unapita mbele mbele huko. Alipotuona tu akaanza kulia, mmekuja kuchukua nini kwangu? Ni ule moto sasa unawachoma, bado haujafikia kiwango, bado utawachoma. Analia, bembeleza hakuna, omba hakuna. Tukaomba tukachoka, tukaenda kuanguka miguuni mwake. Hakuna cha baba, hakuna cha shangazi, hakuna cha mjomba, hakuna cha dada, hakuna cha kaka, ni kulia tu miguuni mwake. Omba. Watoto wake wakamwambia, mama sikiliza, hawa watu wakiondoka hapa, kama hujawasamehe na sisi tunaondoka tunakuacha, sababu haya machozi wanayolia hayatatuacha salama. Watoto wale walitusaidia sana kweli, kama sio wale watoto huenda tungerudi. Wale watoto wakawa wakali kwa mama yao. Ndio mama akasema, kaeni chini niwaambie, leteni mikono. Tukampa mikono, akasema nimewasamehe, lakini mniruhusu niwaambie sasa. Kamwambia mama tuambie. Akatusimulia kisa kilivyokuwa. Akasema, na mama yangu alipokuwa anaondoka alimwambia hivi, baba, umechoma nyumba yangu, huu moto unavyochoma hii nyumba ndivyo utakavyokuchoma na vizazi vyako vitatu, na watoto wako hawataishi kwa raha, maana unataka watoto wangu wakateseke, wako waishi kwa raha, na wao watateseka kama wa kwangu. Ikawa kama tumefunguliwa fikra na fahamu, ndio tunaanza kujiuliza, hivi ndio maana kuna moto kwenye familia yetu, yaani kwetu sisi Hakuna nyumba ya iwe ya baba yangu, ya baba mdogo, ya shangazi ambayo haina mtu aliyeungua, wawili au watatu. Mioto mikubwa. Shangazi yangu mmoja mtoto wake aliungua akafa. Majeraha makubwa kabisa. Tuna vijana ambao ukikutana nao yani wana makunyanzi ya moto uso mzima, mwili mzima. Wajukuu, watoto wa mzee. Hakuna nyumba kwa mama yangu watatu wameungua moto mkubwa, akiwepo mama yangu mwenyewe. Msifu Yesu Kristo. Kumbe ndio maana yani kila mtu pale kama ameingiwa na hatujawahi kuwaza kwamba kwa nini hii mioto, hamna mtu alishawahi kufikiriaga hicho kitu. Siku hiyo ndio tunawaza sasa, kumbe. Msifu Yesu Kristo. Lakini basi tukamuomba pale, tukakubaliana, tukawaita sasa nyumbani, wakaja, tukazungumza, tukafikia muafaka, tukafanya misa ya kuvunja hiyo laana. Alikuja kusoma Father Festo, hata kaa sahau maisha yake yote kilichomkuta siku hiyo. Muulizeni hata kesho, mwambieni Baba Mode, nini kilikukuta ulipoenda kuvunja laana kule kwa kina Nassary? Hata kaa sahau. Maana alipata ajali, gari yake ile ya parokia mnaijua, Land Cruiser ile, ilipinduka matairi juu, ikapondeka, mpaka leo haijawahi kurudi njiani. Mungu akasaidia, baba wa watu, mtumishi wa Mungu, akatoka salama. Haikuwa kazi rahisi. Nimeacha waombaji hapa chapo wanaomba, wengine nimeenda nao wako pale, tuko kwenye kikao, wanaomba masaa yote, wanaomba sala mfululizo. Maana haikuwa rahisi. Vita vilikuwa vikubwa. Wengine wameibuka wanasema hapana, huu ni ujinga mnafanya, baba yetu hakuwa na laana. Tuko kwenye vikao vya kutengeneza, baba anaamka anasema mtoto mdogo kama huyu anakuja kusema baba yangu ana laana, mimi aniambie vizuri hiyo laana ni ipi? Upinzani mkubwa. Lakini nashukuru Mungu sana, wahudumu wa St. Paul waliniombea kweli mpaka tukatoboa. Msifu Yesu Kristo. Sio miaka mingi, labda mwaka huu tumemaliza watatu, labda watatu, lakini nenda pale kwetu sasa, kwenye ile familia, kwenye hilo boma, nenda leo. Kama ulitoka mwaka ule, hata ninyi wahudumu ambao hamjafika kwetu tangu siku ile, nendeni leo, mtauliza njia. Kumebadilika, nyumba zinajengwa zilikuwa hazijengeki, watoto wanasoma, wanaendelea, wanapata ajira, kazi tunafanya walau hata kama ni za kuchosha, lakini unaona mafanikio. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ili upate kibali, ukiona familia yoyote mpendwa ambayo ni hohehahe kabisa, kuanzia babu, baba, mama na watoto na wajukuu, hakuna anayesoma, wameishia kwenye ulevi tu, wako ni wavuta bangi tu, watoto wamekuwa wauni tu. Sikiliza nikwambie, kuna kitu. Sio hivi hivi, sio bure, kuna kitu. Kachunguze, na usipoona endelea kuomba toba na msamaha, Mungu atakurehemu.